Mwaka 2018 umekuja kwa baraka na furaha kwa wazazi wa watoto 12 waliozaliwa katika mkesha wa mwaka mpya jijini Mbeya. MbeyaYetuOnlineTV imetembelea katika hospitali ya wazazi Meta, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya na kituo cha afya cha Mwanjelwa na kukuta jumla ya watoto 12 waliozaliwa mkesha wa mwaka mpya.
Watoto waliozaliwa tarehe 1 usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 11 asubuhi ni watano, mtoto mmoja wa kiume na wanne wa kike. Na operation imefanyika moja na ndio mtoto wa kiume amezaliwa kwa operation. Lakini watoto wote wanaendelea vizuri na mama zao wako vizuri.
Naitwa Amina Mnyasa Mwasote,
Okay, unatokea wapi katika jiji hili la Mbeya?
nipo maeneo ya Nzovwe.
Maeneo Nzovwe. Leo ni mwaka mpya. Hongera sana, nasikia umepata mtoto. Mtoto wako yuko katika hali gani?
Nashukuru mtoto wangu anaendelea vizuri, yupo joto
Okay, umejifungua muda gani?
kwenye saa 8 ya usiku.
Aha, unazungumziaje furaha uliokuwa nayo namna ulivyompata huyo mwanao?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu ulifika wakati itakiwa nifanyie operation, ikawa neema ya Mungu imetembea hapo, nikawa nimepanda juu ya kitanda kile cha kufanyia operation. Baadaye Mungu akafanya njia, nikajifungua kwa hali ya kawaida. Kwa kweli nasema ni shukrani sana kwa Mungu.
Okay. Mtoto wako ni wa
Ni wa kike,
Okay, umepanga kumpa jina gani mwanao?
nataka nimuite Tabita ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Okay, baba yake yuko wapi?
Baba yake yupo kazini,
Baba yake ameshamuona mwanao?
bado hajamuona, alisafiri.
Okay. Hebu elezea furaha yako namna ambavyo umempata mtoto na nini. Na huyu ni mtoto wangapi katika watoto wako?
Ni mtoto wa kwanza.
Oh. Aidha, katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, muuguzi wa zamu katika wodi ya wazazi hospitalini hapo, Sofina Mahenge, alikuwa na haya ya kueleza.
Jina langu naitwa Sofina Mahenge, mimi ni muuguzi. Usiku wa leo kuamkia tarehe 1 katika hospitali ya mkoa tumekuwa na watoto watatu. Hao watoto watatu wote wamezaliwa ni wa kiume, na hawa watoto wanaendelea vizuri na hali za mama zao wanaendelea vizuri, wamezaa kawaida.
Naitwa Skola Paulo.
Skola Paulo, mtoto wako wa aina gani uliojifungua?
Ndiyo. Nimejifungua mtoto wa kiume.
Okay, mtoto wako ni mtoto wa ngapi yani? Wazazi wako wangapi?
Wa kwanza.
Wazazi wa kwanza.
Ndiyo.
Unajisikiaje namna?
Yaani najisikia vizuri kabisa sababu nimejifungua salama.
Okay. Mtoto umepanga kumpa jina gani? Bado eh? Babake yuko wapi?
Yupo.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Okay. Wewe mwenyewe una umri gani?
Mimi nina miaka 19.
19.
Ndiyo.
Hongera sana. Ni mtoto wako wa kwanza unasema eh?
Eh.
Hongera sana. Kamera ya MbeyaYetuOnlineTV iliendelea kuchanja mbuga hadi kituo cha afya cha Rwanda na kukutana na wauguzi wa hospitali hiyo. Na haya ndio mazungumzo baina ya MbeyaYetuOnlineTV na wauguzi na wazazi waliolazwa katika hospitali hiyo.
Mimi ninayeongea mbele yenu naitwa Kisa Kyusa, ni mganga wa zamu katika kituo cha afya cha Rwanda hapa kwenye jiji la Mbeya. Kwa sasa ninapoongea niko katika wodi la wazazi ambapo tumepata wauguzi wa zamu ambao wameanza asubuhi, na nafikiri wanaweza kuwaeleza wao wenyewe ni kitu gani kinaendelea.
Kwa kiujumla, kwa usiku wa leo kina mama waliopokelewa jumla ni watano. Kwa hiyo tumepata watoto watano usiku wa leo, ambapo wa kiume ni wawili na wa kike watatu.
Kwa jina naitwa Selina Shabushi, ni muuguzi, niko hapa kituo cha afya Rwanda. Usiku wa leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018 tumepokea kina mama wajawazito walikuwa 7, lakini kati yao wamama watano wameshajifungua na watoto wawili wa kiume, watoto watatu wa kike, na kati yao watano, watatu wamesharuhusiwa, wameshaenda nyumbani, ila wawili tuko nao hapa na wamejifungua kwa njia ya kawaida.
Pole dada.
Asante, asante, nashukuru.
Hongera. Unaitwa nani?
Naitwa Delina Shirima.
Okay. Umejifungua mtoto gani?
Wa kiume.
Okay. Mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza eh?
Ndio.
Okay. Unamuita nani mwanao? Ameshampa jina?
Bado.
Hujampa jina eh?
Ndio.
Babake yuko wapi?
Yupo.
Anaitwa nani babake?
Anaitwa Jacob Chaula.
Naitwa Lambeta Mapunda.
Unatokea wapi?
Ilemi.
Unatokea Ilemi. Umejifungua mtoto gani?
Wa kike.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Unamuita jina gani?
Bado sijampa.
Babake yuko wapi?
Yupo hapo nje ananisubiri.
Okay. Unajisikiaje kupata mtoto?
Najisikia vizuri.
Kupata mtoto mwaka mpya. Mtoto mwaka mpya.
Najisikia vizuri sana.
Unaendeleaje mwenyewe?
Mimi naendelea vizuri.
Okay.
Nashukuru na manesi yani kwa kutusaidia, wanasaidia vizuri sana.
Okay.
Tunashukuru sana kwa msaada wao.
Unajisikiaje kupata mtoto siku ya mwaka mpya?
Kwa kweli najisikia ni faraja sana, na isitoshe nahisi kama ni nuru ya peke yake. Maana ni siku ambayo yani sikutarajia. Ni kitu kama iko kama ni zawadi kwangu mimi, hata kwa familia yangu kwa ujumla. Kwa kweli, kwa ufupi nimejisikia faraja sana.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto bado sijaandaa jina bado kabisa yani.
Okay. Ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wa pili.
Okay. Mtoto wako wa kwanza ni wa kiume wa kike?
Wa kike.
Na huyu naye?
Wa kike.
Okay. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Unatuletea kina mama. Kutoka hapa jijini Mbeya, Rashidi Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.